Kwa sababu ya umuhimu wa matunda, ni muhimu sana kula angaa tunda moja kila siku. Kuna matunda kadha wa kadha kila msimu, lakini pia kuna matunda kale yalikuwa mengi na siku hizi yameadimika. Kituo cha utafiti KALRO Muguga kinajizatiti kila uchao kupata mbegu za matunda haya ya kale. Karibu KALRO Muguga, tujuzwe kuhusu tunda moja.
Katika kituo cha utafiti cha KALRO Muguga, wao hushughulika sana na utafiti wa mimea kadhaa wa kadhaa. Haswa hivi sasa, utafiti mkubwa ni wa matunda ya asili ambayo yameadimika na watu wengi haswa kizazi kipya hawayajui.
Ni matunda ya kiasilia yalikuwa yakitumika hapo awali, zile enzi za mababu zetu. Lakini kutokana na hali moja au nyingine, kwa kuwa maybe hatuelewi umuhimu wa matunda haya, vizazi vya sasa havitumii haya matunda kwa kufikiria labda kwamba hayana umuhimu, ama kwa kuwa wanafikiria kwamba ni matunda yaliyotumika na watu wa enzi hizo na huenda yasitufae kwa sasa.
Matunda haya ya asili kama vile gooseberry na blackberry huwa vigumu kupata mbegu yake, kwani matunda haya hukua kwa wingi mwituni.
Mkononi mwangu nina tawi la moja hayo matunda ya kiasilia. Tunda hili hapa linaitwa kwa kimombo blackberry. Blackberry ni tunda ambalo hupatikana, humea kwa kiasili kwenye misitu. Hata ingawa kuna katika mataifa mengine kama vile Mexico wanaipanda. Blackberry hutumika sana kwa kutengeneza mvinyo kama ile ambayo hutumika kanisani, na ina manufaa mengi sana katika mwili wa binadamu ambayo maybe tukiguzia, ina madini for example ya vitamin C ambayo inapatikana sana kwa wingi hapa hivi na kwenye tunda hili, na vile vile pia madini ya vitamin K, haya yote ambayo ni muhimu kwa mwili. Pia utafiti umeonyesha kwamba kwa wale ambao labda wako na shida na tuseme uzito wao wa mwili, their body weight, wakikula tunda hili inawezekana pia kwamba wakapata kupunguza uzito wao mwilini. Pia tunda hili linajulikana kwa kuwa na kiwango kikubwa cha fibers ambazo ni muhimu sana kwenye diet ya mwanadamu. Na for example ukichukua kama 100 grams ya tunda hili, tuseme kama kikombe kimoja, utapata about calories 43, ambacho ni kiwango kizuri sana kwa ile ambayo tunaita daily serving ya mtu ambaye anakula lishe bora.
Hivi karibuni kuna uwezekano mwingi wa wakulima hapa kwetu kuanza kilimo hiki cha matunda ya asili. Kinachohitajiwa kwa wakulima ni kupata mbegu safi iliyofanyiwa utafiti hapa KALRO Muguga, kisha unahakikisha mahali ulipoupanda unapata jua na maji ya kutosha.
Iwapo kwa mfano una tunda hili kwako na unataka kutengeneza mbegu, mmea huu huwa una miba. Kwa hivyo ni muhimu kwamba mkulima anapoenda kukata awe amejipanga kidogo na vifaa vya kuzuia kudungwa na miba wakati anafanya kazi nao. Hapa kwenye kituo hiki kwa mfano sisi hutumia kifaa hiki, kwa kimombo tunaita sekatua, kutusaidia kukata. Na sisi hukata, unahesabu kwa mfano nodes, kwa kimombo tunaita nodes tatu. So kwa mfano kama hii ni moja, ya pili, kisha ya tatu, then unakata. And then unaweka kwa tunaita rooting media. Hapa kwenye kituo hiki tunatumia rooting media inaitwa Bioplant, ambayo tukiweka tunaiwacha inakaa kwa masaa 24, kisha tuna transfer ama tunapanda kwenye makaratasi special ambayo tumejaza na udongo ili mmea ule ukapate kumea.
Upanzi wake pia ni tofauti kiasi na upanzi wa miti ile nyingine ya matunda. Lazima uwe makini na kuzingatia matakwa ya mmea huu ili uweze kuwa.
Na ni muhimu pia mkulima ajue kwamba wakati unapanda utizame sana ili unapotumbukiza kijiti kile au cutting kwenye udongo Uwe makini uhakikishe kwamba zile nodes zinaangalia upande wa juu, na especially matawi vile yanamea yao yameangalia upande wa juu, ndio mmea usiwe na wakati mgumu kumea. Ukishaweka kwenye zile planting bags, ni muhimu ufunike, kwa sababu ukifunika na tandarua unasaidia zile cuttings kuota matawi na hata mizizi kwa haraka. Ni muhimu pia kuhakikisha kwamba unanyunyizia maji kila siku asubuhi na jioni, ndiposa ikapate kupata unyevu wa kutosha.
Uzuri wa mmea huu ni kwamba si wa msimu. Hivyo basi, mara tu mti wake unapoanza kutoa matunda, utavuna mwaka nenda mwaka rudi. Hauhitaji maji mengi na hukua hata mahali pakavu, lakini changamoto yake ni wakati wa upanzi.
Kwa sababu ni mmea wa kiasilia ambao unamea kwenye vichaka, sio rahisi kupata mahali ambapo kuna ile, kwa mfano the seed base, pale utapata kwamba utapata una mmea mingi ya kutengeneza kama ni cuttings, lakini ni changamoto ambayo inashughulikiwa kwa sasa, kwa sababu tunajua kwamba tunapoendelea kufanya utafiti tuna establish nurseries hapa na pale, na pia tunapatia wakulima wakapate kupanda. Tunajua kwamba kwa muda mchache ujao hapo mbeleni tutakuwa tumepata mmea huu kwa wingi katika nchi hii.
Basi, mbona wakulima msianze kilimo hiki cha matunda ya asili? Mbali na kufaidika kifedha, manufaa ni mengi kwa mili yetu.
Word of advice kwa farmers ni kwamba tutilie sana maanani haya matunda ya kiasilia. Yanasaidia sana vizazi vijavyo. Tunafanya mambo haya hata kama hutapata manufaa yake kwa sasa, unasaidia vizazi vijavyo vikapate kupata yale manufaa ambayo wewe mwenyewe kama mtu haukupata. Na kando na hayo ni kwamba itasaidia katika ukuzaji wa zile ajenda nne za serikali, ambapo tunasema kwamba kilimo ni mojawapo ya yale mambo ambayo serikali imeangazia kufanya katika muda huu wa miaka 5, ili tukapate kujenga hata viwanda vya kutengeneza mvinyo, tusiwe tunaagiza mvinyo kutoka nje, na pia tukapate kupata umuhimu ule wote unaokuja na matunda haya.
Tunda hili ni blackberry, liko katika jamii ya strawberry, lakini lina madini tele kuliko strawberry. Kupata miche yake si vigumu, lakini kuwa mwangalifu unapopanda, kwani miche hii ina miiba. Soko lake limeanza kuwa zuri, kwani kwa kila kilo unaweza kujipatia angalau katikati ya shilingi 300 na 500. Basi mbona